Tafiti ambayo tumeifanya mpaka sasa, mpaka hivi ninavyozungumza, kuna makampuni ambayo yamesha, kwa maana ya vyama vya ushirika vitashindwa kabisa kukusanya kahawa na badala yake vitakufa. Ndiyo.
Majibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama mtoa hoja hapo alivyozungumza, amezungumza vizuri kabisa kwamba kuna makampuni ambayo yameanza kuvuruga utaratibu. Unapovuruga utaratibu, maana yake unakwenda kinyume na sheria ya nchi. Sasa sidhani kama bodi ya kahawa inahusika hapo, isipokuwa sisi kama bodi ya kahawa tunachozungumza ni kwamba sheria ya kahawa namba 23 ya mwaka 2001 na kanuni zake inasema mnunuzi yoyote wa kahawa ambaye anataka kununua kahawa, moja, ataomba kibali kwenye halmashauri, atatambulika. Mbili, ataomba leseni kwenye bodi ya kahawa, atatambulika. Alafu makubaliano yanayofanyika ni baina ya chama cha ushirika husika kwa hiari yao na mnunuzi kwa kiasi cha kahawa wanachokubaliana na kwa kiwango. Kwa hiyo kama kuna kampuni yoyote ambayo hata iko hapa inakwenda kinyume na utaratibu, nafikiri vyombo vyetu vinapaswa kuchukua sheria.
Vyama vya ushirika vya msingi vitapoteza umiliki wa mazao yao. Aidha, malengo ni nini? Kwamba chama cha ushirika kinatakiwa kikusanye mazao, kiyaboreshe kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyosisitiza kwamba mazao yaongezwe thamani. Lakini sio hivyo tu, chama cha ushirika cha msingi kiweze kuyafikia masoko ya kimataifa, kitaifa na kimataifa. Lakini itakapokuwepo katika ghala, chama cha ushirika cha msingi kitapoteza hiyo faida, aidha uwazi hautakuwepo.
Mnunuzi, ni kosa la jinai kwenda kwa mkulima mmoja mmoja, ndio sheria inavyosema hivyo. Ni kosa la jinai kwenda kununua kahawa toka mlango mmoja mwingine. Kahawa yote toka utaratibu wa kuiandaa. Sizungumzi kwamba mnunuzi anaruhusiwa kununua red cherry, hapana. Nazungumzia parchment ambaye ataiasesi, kuipokea na kuorganize wakulima kuiandaa ni chama cha ushirika, ambapo kama amenielewa nafikiri ni kwamba kuna option tatu. Kwa hiyo chama cha ushirika kupitia hiari ya wanachama na maamuzi binafsi watakubaliana, je, tuuze kahawa yetu kupitia direct export au tuuze kahawa yetu kupitia mnada au tuuze kahawa yetu kupitia parchment. Mimi naamini kupitia mfumo huu na wakati huu ndio wakati ambapo vyama vya ushirika vinabidi viimarike na kuwa na maamuzi na uelewa wa pamoja ili kuhakikisha yale yanayoamuliwa na viongozi yanatokana na wanachama. Kahawa oye!
Sasa labda ni zamu yangu na mimi kukuuliza wewe, hiki ambacho TCB wanakisema kwamba mnunuzi ananunua kwenye chama kitasababishaje hilo tatizo ambalo walisema?
Nizungumze kwa namna ya uzoefu kinachotokea. Kwanza, inaporuhusiwa mifumo mitatu kufanya coexistence katika kitu kimoja hicho hicho, ni dhahiri zitatumika mbinu za kuzoofisha ushirika, na vyama vya ushirika vitakapozoofishwa na kupotea kabisa na wafanyabiashara binafsi wakashika hatamu, ndipo sasa watakapoonesha kwamba ushirika si haikuwa njia sahihi ya kuiendea. Uzoefu unaonyesha hivyo, na nikiri tu mbele ya kikao hiki, kuanzia wafanyabiashara pamoja na wawakilishi wachache wa wafanyabiashara hawaupendi ushirika kabisa. Lazima nikiri mbele ya kikao hichi. Kwa hiyo hizo ni mbinu zinazotumika kuzoofisha ushirika. Lakini kama
Labda swali huwa anakuwa amekubaliwa na halmashauri, amekubaliwa na bodi, amekubaliwa na ushirika, si ndio umesema? Kwa hiyo halmashauri imempitisha, bodi imempitisha, na nyie nani ushirika wenyewe mmempitisha. Sasa huyu mtu ambaye mnampitisha vyombo vitatu anakuwaje tatizo?
asante. Nishukuru mfumo wa kuuza kahawa ya parchment katika magodauni, kahawa nyingi itatoroshwa, kwa maana ya kwamba kahawa itatoka kituo A Kupitia mnunuzi asiyekuwa rasmi ataisafirisha kuipeleka kituo B na kuipeleka kwa wakala wake. Mwisho wa siku wataitransform ile kahawa na kuipeleka kwa AMCOS ambayo wanaijua wao. Aidha, nitumie uzoefu huu kwamba uzoefu unaonesha kwamba kipindi cha nyuma kabla hatujawa na ushirika, wakulima wa kahawa walikuwa mjini, lakini tangu tumeingia kwenye ushirika wakulima wa kahawa wapo kijijini. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tuna hofu kubwa kwamba parchment itakapoingia tayari wakulima wa kahawa watakuwa ni watu wa mjini, kwa maana ya kwamba watatumia mitaji yao, watakonka, zitaanzishwa AMCOS bubu zisizotambulikana, mwisho wa siku watapitishia. Ushauri wetu sisi kama Soreku ni kwamba mifumo hii miwili ambayo tumeanza nayo, direct export na minada, iboreshwe zaidi, na baadaye tunataka chama kikuu ambacho ndio msemaji wa wakulima kichukue hatamu ya kudhibiti mifumo ya masoko, kwa maana ya kwamba ndani ya miaka 5 ikiwa tutaimarisha union, tunataka kuwa na marketing officer atakaye ambaye tutakuwa na uwezo wa kumsafirisha nje ya nchi ili tuachane na haya masoko yenye ukiritimba ya ndani. Asante.
Nakubaliana na njia zile mbili za kwanza ambazo ndio za mwaka jana.
Ndio.
Hii ya mnunuzi binafsi, hata kama mtampitisha nyie bado mna mashaka nayo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Labda nikuje kwenye bodi.
Bodi eleza vizuri. Yeye hofu yake anachokizungumza ni kwamba kama hajazungumza ufanisi wa mtu binafsi, isipokuwa amezungumza madhaifu ambayo yanaweza yakaambatana baada ya hii biashara kuruhusiwa, kwamba watakuja watu ambao watakuwa sio waadilifu wakati. Sasa tutakapokaa na kutengeneza utaratibu wetu kwa kuhofu kwamba wanaweza wakaja wafanyabiashara wenye mitaji au wanaweza wakaja vijana ambao wana tekniki zaidi za kuweza kutuzidi na kuiba kahawa yetu, kuitoa nje ya mfumo, maana yake hapo sasa tutakuwa tunapangiwa utaratibu wa kuendesha maisha ya kinchi kwa kupitia watu ambao hawafuati sheria. Nakumbuka Waziri Lugola aliwahi kusema kwamba kipindi mabasi yamezuiwa kutembea usiku, alipouliza sababu aliambiwa kwa sababu kuna majambazi. Sasa maana yake ni kwamba na sisi tunataka eti kutegemea hao watu ambao watatorosha kahawa yetu, tusiende kwenye utaratibu mzuri ambao unaweza ukatuletea tija kwa sababu wao hapana.
Okay, labda hoja yako imeeleweka kwamba msimamo wa bodi ni kwamba wanunuzi wanapokuwa wengi panakuwa na ushindani, na penye ushindani kunaongeza nafasi ya bei kuongezeka. Kwa sasa mkuu wa wilaya anataka aulize swali.
Nitaka kuuliza TCB kwamba atuambie faida na hasara. Kwa mfano ukiuza parchment na mwingine akauza clean coffee, kwa sababu parchment itakuwa na bei moja, lakini clean coffee itakuwa na madaraja. Sasa hapa huyu mkulima anafaidikaje? Kwa sababu akiuza clean coffee maanake atapata madaraja kulingana na jinsi alivyoboresha kahawa yake, lakini akiuza parchment atapewa bei hiyo watakubaliana tu. Sasa faida na hasara za clean coffee na parchment ni zipi?
Asante, ni swali kama ulivyotoa hoja yako kwamba mkulima inabidi afahamu kwamba anapouza kahawa ya parchment na clean coffee ipi anaweza akapata bei nzuri. Kiujumla, nikizungumza kiujumla kwa mtazamo mpana wa kibiashara, kwa ufahamu wangu ni kwamba kama nilivyozungumza mwanzo, unapokuwa na soko zaidi ya moja unachagua. Kupanga ni kuchagua. Faida ipo ya kuuza kahawa clean coffee. Faida ya kwanza ni kwamba tunajua kahawa inapofika kiwandani inakobolewa na kupatikana yale madaraja 11 tofauti, ambalo kila daraja inapofika kipindi cha mnada, kila daraja linakuwa na bei yake. Ni jambo zuri, ni jambo zuri sana, na mimi nataka ikiwezekana hata kahawa iuzwe katika mfumo huo. Lakini pili, unapouza parchment, mheshimiwa, ni kwamba Unakwepa gharama za upotevu. Moja, kuna 20% ya curing loss, ile nayo inalipiwa. Pili, kuna uwezekano wa kwamba kuna mkulima mwingine hajatunza kahawa vizuri, uwezekano wa kupata madaraja mengi ya juu haupo. Kwa hiyo atakapopata madaraja ya kati na madaraja ya chini, lakini yote akauza kwa bei moja, manake ana break even. Kwa hiyo njia zote ni nzuri. Ndio maana bodi kama mkono wa serikali katika kusimamia zao la kahawa tukasema yule mnunuzi akienda kwenye chama atazungumza na wakulima, watajua sisi wakulima wa Hamwelo kahawa yetu
Anaweza akalaliwa bei kwenye parchment na hakuna mwongozo, lakini kwenye clean coffee mnaweza mkaangalia bei ya soko la dunia mkajua bei iko vipi, lakini kwenye parchment ndio maana ni makubaliano.
ndio.
Kwa hiyo anaweza akashawishika pale kwa shida zake, ukawa umemlalia mkulima umemuua. Lakini sera ya nchi ni viwanda na kuongeza thamani ya mazao.
Ndio.
Sasa tunapouza mazao ghafi, tunapingana na sera kwamba tujenge viwanda tuongeze thamani ili tupate bei nzuri kwenye soko.
Mimi nilikuwa natamani tunapozungumza kahawa tujikite sana kwenye biashara. Tujikite sana kwenye mtazamo wa biashara, kuangalia ni jinsi gani mkulima anaweza akaongeza shilingi kwenye zao lake. Ninapozungumzia kwamba huu mkataba nilitaja pale kwamba kutakuwa na hatua nne ambapo mkataba utapitia mpaka utakapokuja kuidhinishwa. Hatua ya kwanza nilisema yule mnunuzi ambaye ana nia ya kununua kahawa atakaa na chama husika, watakubaliana kiasi na bei. Huo mkataba utapitishwa kwa mrajisi kwa ajili ya consultations na ushauri wa kitaalamu kwa kanuni za ushirika. Nikasema kwamba wataangalia makubaliano kama chama kiliwezeshwa. Baada ya hapo huo mkataba utakuja bodi. Baada ya kuja bodi kusajiliwa na kuidhinisha na kufanyiwa mapitio, tutasema kwa kiasi hichi cha kahawa na bei hii na kwa mwenendo. Nafikiri Mheshimiwa mkuu wa wilaya utakumbuka hata wakati kwa mnada uliopita kuna wakulima ambao waliingia kwenye mikataba ya direct exports na baadhi ya wanunuzi, lakini bei za mnada zilivyokuwa zinabadilika kulikuwa na room za majadiliano pale nje. Kwa hiyo sisi kama bodi ya kahawa tunasimama kama referees kuhakikisha kwamba kunakuwa na fair competition. Lengo ni kuhakikisha kwamba zao la kahawa linakuwa sustainable, linakuwa na maendeleo na linakuwa na faida kwa mkulima na kwa mdau mwingine yoyote ambaye amewezesha mnyororo wa thamani. Sisi ndio tunasimamia hapa.
Tutaitolea maelezo baadaye.
Mimi labda nirejelee tu kwenye hoja alizokuwa akizitoa kwamba kama kahawa ikishachukuliwa na kupeleka kiwandani ikakobolewa, kuna masuala ya upotevu. Sasa kwa nini wafanyabiashara waruhusiwe kuifuata parchment katika maghala kwa mujibu wa maelekezo yake? Maana umesema kuna curing loss itapotea, kahawa nyingine inakuwa haina ubora, si ndio? Sasa kwa nini mfanyabiashara sasa kama hicho kitu kina hasara aende akakifuate kwenye chama cha ushirika cha msingi? Lakini pili, ninachokijua ni kwamba katika uchumi sio kumiliki fedha makaratasi. Katika uchumi ni swala la kumiliki chaini ya mfumo mzima wa uzalishaji. Sasa unatuaminisheje sisi kama Soreku kwamba kupitia huu mfumo wa kutuletea fedha katika ghala mkulima atatajirika, alihali uzoefu unaonesha kwamba wakati tupo hata katika soko huria tuliokuwa tunapata fedha keshi kule mtaani, hali ya mashamba ilijengeka katika mjengo wa shamba lilikuwa linahama kutoka bondeni linamfuata nyumbani. Sijui unaipata hiyo? Yaani kwamba shamba linakufa kwa kupanda juu, si ndio? Mashamba yalifikia mahali yakafa, lakini sio kufa tu. Mashamba hayo yalimilikiwa na hao hao wanaojiita wafanyabiashara wakahozi, na uzoefu huo tunao. Lakini tangu tumeanza ushirika, mkulima amepata dhamana katika chain ya umiliki wa mali, na ndio maana leo hii mtu badala ya kushikilia shamba lake ana bageni na viongozi wake wa chama cha ushirika, wanaenda kwenye taasisi kwa ajili ya dhamana, Anakuwa na uwezo wa kutekeleza masuala yake. Hauoni hapo kwamba ukileta parchment alafu kaua ushirika utakuwa umemuua kabisa huyu mkulima?
Labda yani waraka unasemaje na wewe unapinga nini kwenye huo waraka?
Kipinga kwenye waraka ni soko la parchment analolizungumzia kwamba mnunuzi atasaini mikataba, ataenda kule, lakini nikarudi kwenye practical kwamba kitakachofanyika si ndicho hicho. Huyu mkulima atapunguziwa ule uwezo wa umiliki kama nilivyowasilisha kwamba umiliki ule katika chain, swala sio kumiliki fedha, swala ni kumiliki mfumo unaoweza ukamwezesha mtu kusaidiwa.
Kwa hiyo swali lako hilo bado liko pale pale kwenye kupinga wanunuzi binafsi ambao tayari tumesema kwamba tutaamua mwishoni njia ni nini, sawa?
Ndiyo, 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 ndiyo.
Kwa swali jingine nje ya hilo
Okay, asante. Swali langu jingine ni kuhusiana na bodi ya kahawa. Tulihoji kwamba
kwenye waraka, yani maana maswali haya, hii bodi ina shida nyingi sana, zijadili hapa haziishi.
ndiyo, sawa
Kwa hiyo nataka tujadiliane huu waraka. Huu waraka una component ya kuongeza mnunuzi binafsi ambaye kwenye makubaliano mwaka jana hakuwemo.
sawa, ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Maswali yake umeyatoa, nimesema kwamba mwisho tutahitimisha.
sawa.
Sasa kwenye huo huo waraka kuna jambo gani jingine ambalo unadhani ni swali au swali kwa ni hilo tu?
Swala ni hilo tu, wasiwasi wetu mkubwa ni hiyo ya parchment.
Sawa, okay. Haya, kupumzika. Wadau huko, kama kuna mtu ana swali jingine ambalo kwenye waraka limejitokeza anadhani alihoji, hilo la mnunuzi binafsi tumemaliza, tutahitimisha baadaye, ila ule waraka una mambo mengi. Je, kuna jambo jingine kwenye waraka ambalo ninyi wadau mnalipinga?
Si moja kawa anasema sisi tumeshatafuta wateja ambao watanunua kwa yenu vizuri hiyo green coffee ambayo sisi tunajua hiyo ina magredi na ukikoboa ina magredi mengi mpaka 9. Sasa parchment tunauzaje kama parchment? Wanakwenda wapi? Wanatupeleka kwingine ambapo sio, tulishakataa sisi. Kwani turudi kule kule? Hebu angalieni. Na sasa hivi wakisema kwamba hawa wataenda kununua kahawa, hata hawa wasambazaji wa pembejeo waliokusambaza pembejeo, maana yake tayari watu watakufa na madeni na watakimbia na madeni. Tafadhali watuache kama tulivyo na kahawa zetu, watuletee watu wa kununua kahawa ambao ni clean coffee, tunataka sisi, sio parchment.
Swali jingine nje ya hilo,
Bei ya kahawa kwenye soko la dunia ni kwenye masoko ya Uingereza na Marekani kwa clean coffee. Sasa hiyo bei atakayoipata ya kahawa, mimi nauza parchment, tajua bei namna gani wakati hakuna mahala kwenye soko la dunia hatuuzi parchment, tunauza clean coffee, ndio wanapanga bei kutokana na clean coffee. Sasa hiyo bei tutazipataje hizo bei?
bei ya kahawa tunauza kwa mujibu wa soko la dunia ili tupate bei sahihi. Sasa mnunuzi wa parchment yule anayeuza atajuaje bei na wakati soko la dunia linapanga bei kwa clean coffee, sio?
Nashindwa kueleza ukweli. Imeagizwa haraka kwamba mnunuzi binafsi atoe bei zaidi kuliko mtu mwingine. Bei wala kunasema bei mnunuzi binafsi atoe zaidi. Mnashindwa kufafanua kwa nini? Na ruksa mnunuzi binafsi kununua akitoa bei zaidi. Hii imeandikwa hapa. Ruksa aruhusiwi kununua mnunuzi atoe bei ya zaidi kuliko union. Sasa mnashindwa kutafsiri vipi? Hii wala kunasema hapa. Cha pili, hamtoi bei elekezi kwa wakulima. Bei elekezi msimu ni kiasi gani? Rais alisema mnunuzi binafsi ruksa kuja kununua kwa bei ya juu.
Yaani wote bado mnauliza swali la mnunuzi binafsi.
Naomba tu kipengele kidogo kuhusiana na hii bodi. Ni kwamba mwaka jana tumekutana nao sana. Nilichokuwa napendekeza ni kwamba hawa watu wafanyiwe utafiti au waundiwe tume. Kuna kitu ambacho wanafanya inaonekana sio wasimamizi wa zao la kahawa, isipokuwa ni wafanyabiashara hao. Kwa maana kitu ambacho wanatufanyia hapa, wanatufanyia ni biashara, wana watu wao hawa. Kwa hivyo hebu wafanyie uchunguzi hao watu. Kuna vitu ambavyo wanatuharibia sisi, hawataki zao letu la kahawa liendelee katika mkoa wa Songwe huu. Na ukitaka kuwafuatilia vizuri, wanataka watugawe kiukanda hawa, kwa sababu wanatoka kanda fulani, ndio maana zao la ukanda wa huku wanataka waliharibu kwa kuwa na kwao halipo.
Sisi hatutaki kugawa kanda hii, nchi ni moja hii. Asanteni sana.
Bodi ya kahawa ilikaa ikaangalia kwa makini, lakini hii historia sio mwanzo wa soko huria. Miaka kadhaa tulikuwa nayo na wao wenyewe walikuja kusema bei zimeshuka. Sasa nataka niulize, wenzetu wa Kenya wanafanya vizuri, je, wenzetu wanafanyaje? Alafu kitu cha pili, bodi ni ile ile, ndio maana haibadiliki. Mwaka jana kama tulikuwa na mvutano nao, kama ni wale wale, watupe mtiririko wa kupatikana bodi. Wakati mwingine inatakiwa hata bodi ivunjwe, kwa sababu ndio wana makando kando. Haiwezekani katika wakati huu kuficha uwazi. Bodi ina uozo. Kwa sababu namna gani ina uozo? Hali iliyokuwepo mwaka jana wakapita njia nyingine, ni fursa. Pamoja na kwamba fursa hii inatokea, wawe makini, muda umeshabadilika, mtoe elimu. Kwa nini tunataka tufanye hivi? Ili yule mkulima aelimike kabla hamjafanya maamuzi. Sasa nyewe wenyewe mnafanya maamuzi bila kumuelimisha, ina maana kuna ukandamizaji ndani yake. Kwa kifupi hivyo.
Haya, asante. Dakika moja moja. Kwa kweli mnauliza jambo.
Bodi wakati fulani maamuzi yao yanakuwa ndivyo sivyo. Mwaka jana wakati tuna kwenye mkutano wa wadau, swala hili tulifikia mwafaka. Nakumbuka katibu wa chama alitoa maelekezo mazito sana na akasema bodi hii ingekuwa inapigiwa kula watu hawa wangeondoka na sifuri, lakini bado hawabadiliki, wako vile vile. Alikataa kata kabisa ili kuuza kahawa parchment, lakini ukifuatilia waraka wao wameenda kutoa photocopy ile ile, na kuna sehemu hawajabadilisha mwaka, wametoa ule ule bila kubadilisha hata kipengele. Leo tunaona, je, wamefuatilia changamoto zile tulizokubaliana nazo tuzifuate, kuona kwamba kuna mabadiliko kwamba yameenda hasi? Sisi tunaona yako chanya tena mia, kwa sababu wote tunapigania hapa kwamba tuzalishe kahawa tufikie kiwango kinachotakiwa, kulinda mkulima. Yeye bodi anaenda moja kwa moja kwenye soko bila kufuatilia kwamba huyu mtu anazalisheje, inakuweje mpaka anafikia mazao yake shambani. Yeye akasema hapa mtu binafsi anaenda kuchukua kahawa kwenye AMCOS bila kujali ikiwa parchment kwamba ni mbaya au nini. Lakini je, kwenye soko la mataifa kahawa hii ikichukuliwa ikiwa parchment imechanganywa na kahawa isiyofaa, ni nani anayechafuka kama sio Mbozi? Hebu tujaribu kuliangalia hii kwa upana, tusiangalie tu kwamba fedha mfukoni.
Haya, sasa nakuuliza swali na wewe.
Ndio.
Na hili swali nataka kumuuliza mzee Siwale samani, kwamba wakulima hawa wanunuzi binafsi wanakuja kununua kwenye parchment, na kwa hiyo bei inakuwa vigumu kujulikana kwa mujibu wa upangaji wa bei ya soko la dunia.
Ndio.
Sasa swali ni kwamba sasa mkutano wote kwamba hawa wanunuzi binafsi wakija kwenye stage ya clean coffee ni sawa au sio sawa? Nawauliza tena kwamba hawa wanunuzi binafsi ambao wameongezwa mwaka huu, nyie mmewa challenge kwa hoja ya kwamba wanakuja kununua kwenye parchment, na wakati huo huo Mheshimiwa Rais alisema wanunue kwa bei ambayo itakuwa juu, lakini sasa bei kuwa juu lazima tuzingatie soko la dunia bei kiasi gani.
Samahani mnadani.
Hapa hakuna soko ya parchment kwenye soko la dunia, kwa hiyo utashindwa kulinganisha. Kwa hiyo swali langu ni kwamba wakija kununua kwenye stage ya clean, mnawaruhusu? Nyosheni mikono ambao mnakubaliana waje kuja kwenye stage ya clean coffee, kwamba kama ni clean coffee waje. Wanyoshe mikono, nyosheni vizuri, maana ndio tunaamua hapa. Hawa nyie ndio mnakubaliana kwamba kama wanunuzi binafsi watakuja kwenye kununua clean coffee, nyosha mikono
Ndio, waje.
Au haijakaa sawa vizuri? Haya mzee, toa hoja kidogo, nipe mic.
Mheshimiwa, kahawa ni mali ya mkulima, sio ya AMCOS wala sio chama cha ushirika. Mkulima ndio mwenye uhuru wa kuuza kahawa kwa bei ya juu, sio AMCOS wala sio ushirika. Hapa tunamtetea ni mkulima apate bei nzuri. Hata hao hapa hawajakaa vikao na wakulima kama wamewatuma kwamba sisi tunataka kilimo. No, wakulima wanataka bei ya juu.
Na hapa tunamsaidia ni mkulima apate bei nzuri, atunze shamba lake la kahawa.
Sasa bei ya juu inapatikana kwenye hatua gani?
Bei ya juu inapatikana kwenye parchment kwa sababu wanunuzi binafsi wanakuwa wameshasoma soko la dunia.
Kwa hiyo
Soko la dunia wameshasoma
haya, tulia sasa kidogo, kwamba wewe kwa jinsi unavyojua bei nzuri inapatikana mkulima akiuza kwenye stage gani?
kwenye parchment. Najua ubora kahawa unaanzia shambani.
Kwenye parchment.
Ubora kahawa unaanzia shambani kwenye parchment.
Haya, labda niulize.
Hawa wakulima, hawa watu wa union, samahani, ni aina tu kusema kuzuia wanunuzi binafsi. Kahawa bora mnunuzi binafsi anaijua toka pale, anachukua parchment, anaikoboa, anaionja, anaweka madaraja, anauza bei.
Haya, naomba nikuulize sasa na wewe. Rais alisema tupate bei ya juu.
Ndio
Sasa wakiuza kwenye parchment bei ya juu, yaani bei yake itakuwa ni nini?
wakiuza kwenye parchment bei ya juu, kama kule mnunuzi binafsi atakwama bei ya juu alionunua kwa mkulima, faida inabaki kwa mkulima.
Swali langu ni kwamba kwenye clean coffee bei inaangaliwa kwenye soko la dunia ni kiasi gani, na kwa hiyo usiuze chini ya bei hiyo ya soko la dunia.
Sawa sawa.
Kwenye parchment unazingatia bei wapi ili kuamua kwamba bei hii ni nzuri au sio nzuri?
Wanunuzi binafsi wanazingatia nao soko la dunia.
Wewe unayeuza
Wewe unayeuza kuna bei elekezi kutoka bodi ya kahawa.
kuna bei elekezi, kwa hiyo usiuze chini ya bei hiyo.
Bei elekezi inatoka bodi ya kahawa, usiuze chini ya hiyo. Ndio maana mnunuzi binafsi anataka,
Sasa ukiuza wewe mkulima, kama una shida zako, utafuata bei elekezi na wakati una shida.
kama mkulima na shida zako, unauza kwa mtu anakulipa advance, salia anakuja kuongeza nyongeza. Ni kawaida, nyongeza iko mahali popote.
Haya, wangapi wanakubaliana na mzee huyu?
Hata wanunuzi binafsi tunalipa mabaki. Ukishauza bei nzuri unakwenda kulipa mabaki. Hawa sikudanganye. Wakulima wanataka wapate nyongeza.
Sawa.
Maswali yamekuwa mengi kwa bodi, kwa nini iongezee parchment kutokana na maamuzi yaliyotolewa mwaka jana kwamba kuwe na direct na green coffee, safari hii imeongezewa parchment. Lakini watu wa bodi ya kahawa nimewasikiliza nao kwa makini, wanazungumza kwamba wameongezea soko kumpa nafasi mkulima kuamua kwenda wapi, kama ameelezea, kama nimemwelewa vizuri mtu wa bodi, wameongezea soko, lakini soko hili lazima tuwe na angalizo la kuangalia zaidi wakulima. Pamoja na kuwa tunaongezea soko, tuangalie zaidi wakulima. Soko hili tunaloliongezea inakuwaje? Kwa sababu kinachoelezewa hapa kwa namna nilivyowasikiliza kwa makini ni sawasawa na kumuuza ng'ombe akiwa mjamzito. Tunapoenda kununua parchment, tunamuuza ng'ombe akiwa mjamzito, baada ya miezi miwili au baada ya wiki mbili yule ng'ombe anaenda kujifungua tena mapacha. Kwa hiyo umeuza ng'ombe watatu. Sasa mimi niwaombe kama mkurugenzi na msimamizi wa halmashauri, niwaombe watu wa bodi tuwashirikishe watu wa vyama ambao wao wako jirani sana na wakulima. Kama tungewashirikisha kwamba kuna swala hili la parchment sasa hivi mwaka huu, na wao wakakaa na wakulima, haya maswali yasingekuwepo, kwa sababu tungekuwa na kauli moja. Kwa hiyo sasa hivi kilichokuja hapa swala la parchment, na maswali yamezidi kuongezeka. Parchment haina bei katika soko la dunia. Sasa kama haina bei katika soko la dunia, ni sawasawa na mkulima wa mahindi unapoamua kuuza mahindi bila kuyakoboa, unauza pumba, unauza mahindi yenyewe, unauza na kitu gani? Wimbi. Wa viongozi hawa nimemsikiliza mwakilishi mmoja alivyokuwa anaongea hapa, ni namna ya robbing ya makampuni jinsi yanavyoweza kurobu kule na wakulima wakaendelea kupata hasara. Mimi niwaombe sana, tuwaonee huruma sana wakulima. Tunahitaji kumuinua na mkulima pia. Mkulima azidi kuendelea na yeye kimaendeleo, sio kila siku aendelee kukopa wakati msimu wa kilimo unapofika. Ifike mahali mkulima, msimu wa kulima unapofika, anachukua tu hela yake kwenye benki, ananunua vifaa na kuendelea na kilimo, Sio kukopa, akishavuna tena anaenda kulipa madeni. Kila mwaka ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni mtu wa kupiga mark time huyu mkulima.
Bodi imekuja na maelekezo ambayo hayajawahi kuwa na kikao. Kwa hiyo hakuna mkutano uliokutana kwa ajili ya kuyaamua. Lakini mbili, bodi kama bodi ina hoja zake za kuongeza hicho ambacho imekiongeza, kwamba wao kama bodi wakisikiliza msingi wake wana hoja, lakini wakulima au SACCOS, changamoto ambayo inaonekana hapa ni ya kimanagement, kwamba hayo unayosema bodi huwa yakija huko chini hayatokei jinsi ambavyo yametamkwa. Huo ni uzoefu ambao unatokana na institutional weakness, yaani kuna udhaifu wa kitaasisi kwenye kusimamia haya mambo, kwamba laiti kwamba kama haya mnayosema ingekuwa ndio yanashuka kama jinsi mnavyosema, pasingekuwa na mjadala wote huu. Mjadala huu upo kwa sababu kuna uzoefu mbaya kwamba nasema hivi, lakini kwenye kushuka kule chini mambo yanakuwa sivyo. Sasa kwa sababu hiyo mimi naomba niseme mambo matatu. Jambo la kwanza, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alisema kwamba mnunuzi binafsi aruhusiwe pale tu atakaponunua kwa bei ambayo ni zaidi ya bei iliyopo. Lakini kama ambavyo ilivyo kwamba parchment haina reference kwenye soko la dunia, yaani ununuzi huo wa parchment hakuna pa kurejea kwenye soko la dunia kwa bei ni hii, kwa hiyo aje anunue kwa bei zaidi ya hiyo. Nadhani tukubaliane kwamba kabla ya huu waraka haujaanza kutekelezwa, bodi ikakae tena, kwa maana ndani ya mkoa wa Songwe, kwa maana ya ndani ya mkoa wa Songwe, mimi nazungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa, kwa niaba ya mkuu wa mkoa, kwamba ndani ya mkoa wa Songwe njia ambazo zitatumika, njia za mwaka jana ambazo zilitumika zitaendelea kutumika hizo. Hii njia ya mnunuzi binafsi itatumika tu pale bodi itakapoleta maelezo ya ziada kutushawishi kwamba huyu mnunuzi kwanza atanunua kwenye clean coffee moja, hiyo ya kununua kabla haijawa process hatukubaliani nayo, aje anunue kwenye stage ya clean coffee na awe na bei, tuhakikishiwe bei ambayo ni zaidi ya bei ya soko ambalo huyu mtu angekwenda kuuza. Sisi tunaelewana? Kama soko la dunia ni 200, ni $3, yeye ana $4. Hiyo ni heri kubwa. Na ndio msingi wa tamko la Mheshimiwa Rais kwamba wanunue kwa bei ambayo ni zaidi ya bei ambayo wewe AMCOS ungeiuza. Lakini bei benchmark yake kwa kiasi kikubwa na kwa uhakika ni world market. Hilo jambo muhimu. Bodi muende mkakae kwamba kwenye kahawa ya mkoa wa Songwe mnunuzi binafsi hatopitishwa, kwa sababu ili aje kununua hapa lazima kumpitishe.
Ndio.
Sisi hatutompitisha mpaka tupate clarification ya bodi. Lakini moja ya jambo ambalo natakiwa mtangulie nalo kabisa ni kwamba hatutoruhusu manunuzi ya parchment. Kwanza kwa kigezo kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, issue ya viwanda, mnakwendaje huko kama mnafanya design hizo? Lakini pili, base ya kujua bei kubwa ni ipi? Base ni world market, soko la dunia. Kama hakuna hiyo, maana yake unatoa mwanya wa udanganyifu. Kingine sasa hii inabebwa na hiyo ya kwanza kwamba mnunuzi anayekuja binafsi haruhusiwi kununua kwa mkulima moja kwa moja. Kwa hiyo sio tu kwamba yeye mnunuzi binafsi hajaruhusiwa, lakini hata kama angekuja kuruhusiwa, hiyo ni principle kwamba Kwa sababu yanatoa mwanya wa matatizo mengi kwenye hizi AMCOS. Tumekubaliana na maelekezo ya bodi kwamba utaratibu ule wa wanunuzi wote, kuna taratibu hizo ambazo zinahakikisha uwazi. Lazima halmashauri ijue, lazima ushirika ujue, lazima bodi ijue, ili kuhakikisha kwamba kuna uwazi. Lakini jambo jingine, wakulima kwenda kuuza kahawa yao kwenye AMCOS tofauti na AMCOS yao, moja, hao wakulima watashughulikiwa, hiyo ni moja. Lakini pili, AMCOS itakayonunua kahawa kwa mkulima ambaye sio wa kwao, huo uongozi utafutwa. Umeelewa? Kwa sababu unaruhusu mianya ya udanganyifu na unaondoa uhakika wa hizi AMCOS kuendelea kusimama. Wewe ni AMCOS, unajua wakulima wako, utanunua, utadili na wakulima wako. Ukidili na mkulima mwingine umevunja taratibu, na kwa hiyo uongozi wa hiyo AMCOS utafutwa. Kwenye mkoa wangu ushajua wakulima wangu wanataka nini, alafu bodi kule imeamua mambo ambayo yako kinyume na maslahi ya wakulima wangu. Kwa hiyo kwa sababu huyo mtu aliyekwenda kununua huko chini lazima nimpitishe mimi, mimi nakuwa simpitishi. Watakulazimisha? Sheria inaweza kulazimisha. Sheria na nani sasa? Unajua nachokisema tu ni kwamba wakulima muwe na amani. Sawa jamani? Muwe na amani katika jambo hili, muwe na nini? Muwe na amani. Sisi kama serikali tutahakikisha kwamba hakuna namna ambayo inafanyika ambayo inaweza kuhujumu maslahi ya mkulima, na kama kuna jambo lolote lile ambayo itahitaji maamuzi vinginevyo, lazima tuitane tena, tujadiliane, tukubaliane, ndio liingie kwenye utekelezaji. Sawa jamani? Baada ya kusema hayo, kikao tukifunga, tuende na majukumu mengine. Niseme mambo matatu ambayo nimeyatoa kwa niaba ya mkuu wa mkoa kwenye kikao hiki cha wadau wa kahawa. Jambo la kwanza ni kwamba utaratibu wa mwaka jana ambao ulipitishwa kwenye kikao cha wadau wa kahawa kitaifa, sisi kama mkoa na kwa tathmini ya jinsi ambavyo imetekelezwa kulikuwa na ufanisi zaidi. Kwa mantiki hiyo sasa, agizo la bodi ya kahawa kuongeza wanunuzi binafsi kuingia kwenye ununuzi wa kahawa, kwa kuwa wadau wa kahawa ndani ya mkoa wameupinga, lakini zaidi huo uamuzi haukupita kwenye kikao chochote kama ambavyo uamuzi wa mwaka jana ulivyopitishwa, na kwa kuwa wadau wa kahawa wanaonyesha kwamba uamuzi wa mwaka jana, msimamo wa mwaka jana ndio umekuwa mzuri zaidi kuliko vinginevyo, na wana mashaka na nyongeza hii ya wanunuzi binafsi, sisi kama mkoa tumeelekeza kwamba bodi ya kahawa waende wakajipange tena, walete maelezo ya kutosha ya kwa nini tuwaruhusu wanunuzi binafsi, kwa sababu hoja walizokuja nazo hazijatosha kutushawishi, na kwa mantiki hiyo wakulima wetu watanunua kahawa, watauza kahawa yao kwa utaratibu ule ule wa mwaka jana. Ndio jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kuzingatia agizo la Mheshimiwa Rais ya kwamba kama mnunuzi binafsi anakuja, basi anunue kahawa kwa bei ambayo itakuwa zaidi ya bei ambayo mkulima angeweza kuiuza kwa utaratibu wa kawaida. Sasa bei unalinganisha wapi? Bei ya kahawa inatazamwa kwenye soko la dunia. Kama ni $3 na mtu amekuja anataka kununua kahawa yako kwa bei zaidi ya bei ya soko la dunia, ndio msingi wa Mheshimiwa Rais kusema kwamba huyo muuzie kwa sababu itakupa faida zaidi wewe mkulima. Kwa hiyo kwa sababu kahawa ghafi ambaye haijachakatwa haina bei kwenye soko la dunia, hauna mahala ambapo unaweza kuangalia kwamba soko la dunia linasema bei ya hii kahawa ghafi ni kiasi hiki, sawa, italeta ugumu kwenye kutekeleza agizo la kuhakikisha kwamba mkulima anapata bei ambayo ni bei sahihi, ambayo ni kubwa kuliko bei ambayo ingeweza kuipata katika utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo sisi msimamo wetu ni kwamba mnunuzi binafsi angeweza ataruhusiwa tu kama tutahakikishiwa kwamba kwanza atanunua kahawa ambayo tayari ni clean, lakini mbili, Ataleta bei ambayo ni zaidi ya bei ya soko la dunia ili kutimiza au kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba mnunuzi binafsi aruhusiwe kununua kama atanunua kwa bei ambayo ni zaidi ya bei ya soko la dunia, ili kusudi huyu mkulima aone tija ya kumuuzia huyu mtu binafsi badala ya utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo huo ndio msingi wa msimamo wetu kama mkoa, na zaidi tumeelekeza pale kwamba wakulima wanunuzi binafsi hata kama watakuja kuruhusiwa, kama itabidi waruhusiwe, hawataruhusiwa kununua kahawa kwa mtu mmoja mmoja kwa sababu ya kulinda ule mfumo. Lakini pia tumeelekeza kwamba wakulima wale wana AMCOS zao, lazima washughulike na AMCOS zao. Kama wanauza, wanauza kwenye AMCOS zao, na sio kwa sababu una deni kwenye AMCOS A unakwenda kuuza kwenye AMCOS B. Atakayefanya hivyo kuna mambo mawili. Cha kwanza, yeye mwenyewe utamchukulia hatua huyo mkulima atakayeuza kahawa nje ya AMCOS yake. Lakini cha pili, AMCOS hiyo iliyonunua kahawa kwa mkulima ambaye sio wa kwao, huo uongozi tutauvunja. Hilo ni jambo muhimu sana Watanzania na wakulima wa kahawa hasa kwa mkoa wa Songwe wakalifahamu. Kwa huo ndio msingi wa maamuzi yetu. Na la mwisho ambalo la jumla ni kwamba kuna manunguniko kuhusiana na udhibiti wa kimfumo kiasi cha kwamba panakuwa na ununuzi au manunuzi ya njia za panya kinyume na taratibu. Kamati za usalama za wilaya na kamati ya usalama ya mkoa tutahakikisha kwamba mwaka huu ufanisi unakuwa mkubwa zaidi kwenye kudhibiti huo ununuzi na manunuzi ambayo yanafanyika kwa njia za panya, kwa sababu yanasumbua soko na yanasumbua tija ya biashara hii ya kahawa kwa mkulima mwenyewe, lakini zaidi kwa halmashauri na serikali kwa ujumla. Kwa hayo ndio mambo ambayo tumeamua kama mkoa kuhusiana na swala zima la kahawa.
Naitwa Zani Edmond, ni meneja wa bodi ya kahawa katika mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini, mkoa wa Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi. Katika mkutano huu ambao umeitishwa na Soleku leo ili kuja kujadili utaratibu wa masoko ya kahawa yatakavyokuwa kwa msimu wa kahawa mwaka 2020 2021, ambacho kimejadiliwa hapo ndani ni kwa mujibu kwa taarifa kwa umma ambayo ilitolewa na bodi ya kahawa tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka huu, ikitoa utaratibu mpya ambao utafuatwa kwa msimu wa kahawa 2020 2021. Bodi ya kahawa tumetangaza kuanza kwa msimu wa kahawa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2020. Sisi kama bodi tunachokisimamia na kuhakikisha kwamba kinafanyika siku zote ni kuona kwamba bei ya kahawa inaongezeka na kumtengenezea mkulima fursa pana za kuweza kuuza kahawa yake. Kwa misimu iliyopita kahawa tumekuwa tukiuza katika mfumo wa mnada ambao zamani ulikuwa unaendeshwa Moshi, lakini baadaye tukaona kwa sababu wakulima walitaka kuongeza hali ya uwazi zaidi na kuona mazao yao yanavyouzwa, tukauleta hapa Songwe katika kiwanda cha kukoboa kahawa cha Mbozi Coffee Curing. Lengo ni kuongeza uwazi na ushiriki wa wakulima kipindi wakati mazao yao yanauzwa, kuona mtiririko mzima wa bei katika mfumo wake. Nimeona majadiliano na mabishano kadhaa ni kawaida. Kwa sisi kama bodi ya kahawa tunafurahi kwa sababu tunajua kwamba sasa wadau wameanza kukua na kukomaa katika fani. Kwa hiyo yote yaliyojadiliwa tutayachukua, tutayapeleka kwa management ya juu kwa ajili ya kikao tena cha pamoja na kufanya maamuzi.
Lakini wamesema sasa wao pamoja na kwamba msimu utafunguliwa tarehe 1 mwezi wa 6, wao wametaka mfumo uliotumika mwaka jana utumike, na nyie bodi mmeleta maelekezo mapya. Hamuone kama inaleta mkanganyiko na solution yake ni nini hasa?
Sisi bodi tunachoangalia, tunalitazama
Zao la kahawa katika dhana tofauti. Sisi tunaangalia zao la kahawa sio kama zao tu, isipokuwa tunaona biashara na fursa ya uwezekano wa kumpatia mkulima pesa, kipato. Kwa hiyo anaboresha hali yake ya maisha. Sisi kama serikali ndio tumekuwa focus yetu kubwa. Naamini unafahamu kwamba kadri ambavyo unakuwa na fursa nyingi za masoko ndivyo ambavyo unaongeza ushindani, na ushindani ndio unatoa bei nzuri.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.